Kwanza nimshukuru sana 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 Amiri Jeshi Mkuu kwa kupandisha vyeo baadhi ya maofisa wetu walikuwa kwenye ngazi mbalimbali, wengine walikuwa upande wa kamishna msaidizi mwandamizi, wengine walikuwa manaibu kamishna. Kwa hiyo wamepandishwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais na kuwa makamishna kamili ili waweze kusimamia zile kamisheni. Kwa hiyo tulikuwa tuna kamisheni ya intelijensia, hiyo kamisheni ilikuwa haina kiongozi, ilikuwa kuna mtu anakaimu. Tulikuwa na kamisheni ya fedha na logistics, haikuwa pia na kiongozi, hakuwa na kamishna. Lakini pia hatukuwa na commission upande wa intelijensia na forensic kwa mambo ya maabara. Kwa hiyo upande wa maabara tumeshapata kiongozi, upande wa forensic ambayo maabara tumepata kiongozi, upande wa intelligence tumepata kiongozi, na upande wa fedha tumepata kiongozi. Lakini baadhi ya viongozi wetu waliokuwa ndani ya jeshi, Mheshimiwa Rais amewabakiza ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini amewapeleka idara ya wakimbizi. Kwa hiyo nimeona niwaite muweze kuhabarisha wananchi wetu wajue mabadiliko ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, lakini pia na mimi nitaelekeza maeneo mengine ambayo tumefanyia mabadiliko. Kwa hiyo mabadiliko ni kama yafuatayo. Kwa upande wa Kamisheni ya Intelijensia, Mheshimiwa Rais amempandisha cheo DCP Charles Mkumbo kutoka naibu kamishna kuwa kamishna kamili, ambaye sasa atakuwa ni kamishna wa polisi atakayeongoza kamisheni ya polisi na intelijensia ya jamii ya jinai, intelijensia ya jinai. Lakini pia amempandisha cheo naibu kamishna Liberatus Materu Sabas kutoka cheo cha naibu kamishna na kuwa kamishna kamili wa polisi ambaye ndiye atakuwa mkuu wa operation pamoja na mafunzo ndani ya jeshi la polisi. Lakini pia Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu amempandisha cheo naibu kamishna Leonard Paulo Rwabuzara kutoka naibu kamishna na kuwa kamishna kamili ambaye sasa ataongoza kamisheni ya polisi, kamisheni ya fedha na logistics. Lakini pia Mheshimiwa Rais amempandisha cheo kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Benedict Michael Wakulyamba kutoka kwenye ngazi hiyo na kuwa kamishna sasa wa utawala na management ya utumishi. Kwa hiyo mtaona tumeongezewa hao makamishna wanne, kwa maana hiyo sasa tutakuwa na makamishna wanane pamoja na kamishna wa Zanzibar. Lakini wakati huo huo nimefanya mabadiliko kwa ajili ya kuongeza utendaji wa kazi kama ifuatavyo. Tumemhamisha kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi Jelmis Mushi ambaye anatoka RPC Ruvuma, anakwenda kuwa mkufunzi mkuu wa chuo chetu cha Moshi, mnamezoea kuita CCP. Kwa hiyo kamanda wa Ruvuma anakwenda kuwa mkufunzi mkuu pale chuo chetu cha Moshi. Lakini pia tumemchukua Senior Assistant Commissioner Mihayo Msekela ambaye alikuwa kamishna mwandamizi wa jeshi la polisi, ambaye alikuwa mkufunzi wa pale chuo cha polisi. Yeye sasa anakuwa mkuu wa operation za polisi Tanzania, ndiye anachukua nafasi ya Sabas sasa. Lakini pia tumemhamisha aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ambaye ni Lenata Mzinga, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi kutoka mkoa wa Njombe. Kwa hiyo atakuja makao makuu ya polisi upande wa operation. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Simon Sivelius Haule ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga na sasa atakuja makao makuu kushughulika na idara ya operation. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Yusuf Salungi kutoka staff officer mkoa wa Songwe, sasa atakuja kuwa mkuu wa kikosi chetu cha STPU.
STPU ni kikosi kinahusika na wizi wa mifugo. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Benedict Mapujila. Benedict Mapujila alikuwa staff officer Katavi, sasa tunamleta kuwa kamanda wa polisi kikosi cha bandari. Lakini pia nimemhamisha, tulimleta hapa Assistant Commissioner Shana ahame kutoka mkoa wa polisi. Yeye alikuwa amekuja hapa polisi makao makuu sio muda mrefu kutoka Mwanza, lakini sasa tunamhamisha kutoka makao makuu ya polisi anakwenda kuwa RPC Arusha. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Amoni Daudi Kakwale. Amoni Daudi Kakwale huyu alikuwa staff officer mkoa wa Mara, sasa atakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Temeke. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Marwa Maiga, huyu alikuwa RCO mkoa wa Tabora, sasa atakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Ruvuma. Lakini pia tumemhamisha Assistant Commissioner Salum Rashid Hamdun ambaye alikuwa baadaye alikuwa kamanda wa polisi wa Ilala, alikuja hapa intelligence. Sasa tunamhamisha kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe. Lakini pia tumefanya uhamisho waliyekuwa RCO wa Lindi, Assistant Commissioner Zuberi Seif Chembela anahama kutoka RCO Lindi anakwenda kuwa RPC wa Ilala. Lakini pia tumemhamisha Senior Superintendent Michael Marwa ahame kutoka OCD Rombo kwenda makao makuu ya Zanzibar. Kwa hiyo kuna uhamisho ambayo mipakani baadhi ya OCD pia tumeuhamisha na kuwapeleka kwenye mikoa mbalimbali. Na lengo la uhamisho huu tumeufanya kwa ajili ya kuongeza tija katika utendaji. Waliohamishwa kutoka polisi na kwenda idara zingine wako wizara hii hii ya mambo ya ndani, lakini wanakwenda idara ya wakimbizi. Ni Kamishna Albert Matias Nyamuhanga, yeye alikuwa ndiye kamishna wetu wa utawala na management ya utumishi. Yeye anahama na kwenda idara ya wakimbizi. Lakini pia tulikuwa na kamishna Nsato Masanzia Marijani, huyu alikuwa kamishna wetu wa operation na mafunzo. Huyu pia amehamishiwa idara hiyo hiyo ya wakimbizi.